Ufanye mambo wanayotaka wao. Kwa hiyo ukiwa na mama mwenye tabia ngumu au tabia ya kisumu, una rafiki, una ndugu, una dada, una mume, una mke, una nini, inahitaji neema kubwa. Uombe neema ya kuchukuliana, neema ya kumsamehe, neema ya kumpenda sana, maana upendo hauhesabu mabaya. Okay. Kwa unakuta kwamba wanafanya yes, ufanya unalotaka wewe. Kwa unakuta wewe mwenyewe unakosa raha, unakosa amani, inabidi ujiminye, ujishushe wakati mwingine. Watu hawa ambao wana majeraha ya moyo, wana rejection isiyoponyeka ambao inazaa ile difficult character, toxic character, unakuta inazaa ile tabia ngumu au tabia ya kisumu zenye sumu. Unakuta wanakuwa na ile udikteta, unaingia udikteta. Wakati mwingine wanakuwa na ukatili uliopitiliza. Ukatili uliopitiliza, sababu maisha ya kale aliteswa, moyo wake uliteswa, hisia zake ziliteswa. Sasa vile vinaanza kutokea, vinatokea hata puani, penye shavu, wapi, penye macho. Zamani tulikuwa tunachoma sindano mjusi, unakuta mjusi ukimchoma sindano ya maji, machozi kila mahali, anaanza kutoa maji, anavimba. Ndio hizo toxic zinatakiwa zitoke kwa neno la Bwana, zitoke kwa neno la shauri la hekima na ufahamu, zitoke kwa uponyaji wa hisia na moyo. Kuna uponyaji wa kiroho, kuna uponyaji wa kisaikolojia, kuna uponyaji wa kihekima kawaida, kuna uponyaji wa kiafya, mashauri ya kiafya, uponyaji hata pia kwa njia ya lishe ya kula, kwa njia ya mtindo wa maisha. Tutayaongea hayo yote, yes. Na nitakupa tabia ya mwisho ya hawa watu wa toxic people, watu wenye tabia ngumu, tabia za kisumu, ni watu wanao wanachuki ndani, wanachuki ile ndani yao. Kwa hiyo unakuta ya kwamba hawaoni jema lolote, hata kama umemtendea mema, umemfanyia vizuri, yani kama hukufanya chochote, kama hukufanya chochote. Kwa hiyo hizo ni tabia za watu wenye tabia ngumu. Tufanyeje kwa ajili ya kujilinda, kwa ajili ya kuweza kuchukuliana nao? Maana ni ndugu zetu, wengine wa damu, wengine ni rafiki zetu, rafiki zetu vipenzi, wengine ni waume zetu, wengine ni wake zetu, wengine ni bosi wako, ndipo unapopata mkate. Ana tabia ngumu, tabia toxic, ni vizuri ukamuelewa. Mwenye hekima huzivuta roho za watu. Hekima ni kufanya jambo sahihi, wakati sahihi, mahali sahihi, kwa mtu sahihi, ili ilete kitu sahihi. Oh, Mungu atusaidie sana. Ijue kweli kweli itakuweka huru. Maarifa huondoa giza. Kwa hiyo ni vizuri ukajitambua kwamba jamani, mimi tatizo langu ni hili, udhaifu wangu ni huu, naomba mnisaidie, sijui nifanyeje. Kwa hiyo ujue, huwezi kujua watu wanakuvumilia tu. Unasema Bwana nichunguze. May God search my heart. Daudi akasema Lord search me. Katika Zaburi, nichunguze Bwana uone kama iko njia ionekanayo kwamba ina majuto ndani yangu au ina nini. Unaweza kujikinga na hawa watu. Anapokuletea, anakuletea maneno saa ingine kuhusu mtu fulani, anataongea maneno mabaya mabaya kuhusu fulani, atamsema huyu, atamsema vile, atasema vile.